Habari ya leo, karibu sana, karibu kwenye kuwa shene yetu swa.abc.Swahili. Sisi ni timu ambayo tumefundisha watu ambao wanajua Kiswahili lakini hawajue kusoma na kuandika. Tumewafundisha namna ya kujua kusoma na kuandika Kiswahili muda wa siku kidogo sana, muda mchache, wakiwa nyumbani, wakiwa wamekaa kwenye sebula zao, kwenye nyumba zao, na wako wanafata masomo ya kujifunza kusoma na kuandika. Ikiwa uko na ndugu wa vile katika jamaa yako, usiwaache. Ujiunge na timu yetu kupata hizi video zote mshene yetu Swa ABC Swahili. Ikiwa unajiabone, zote utazipata mule, uwasaidie wajifunze kusoma na kuandika. Leo tuko tunajifunza somo mbili. Somo ya kwanza tutajifunza kama tunachanga herufi P na W, tunaweza isoma namna gani. Somo ya pili tutajifunza namna kama tunachanga herufi R na W, nao tunaweza isoma namna gani. P na W na R na W ndio somo mbili zenye tuko tunajifunza leo. Tunaenda msomo ya kwanza, P na W, ile ni herufi ndogo. P na W ile ni herufi kubwa. Unajua tulishafundisha P na tulishafundisha W kuma video zenye zimepita. Kama ukuiona, tafuta ile video. Kama uko unajifunza kusoma na kuandika, uombe mwenye kukupatia hizi video akupatie tangu video ya kwanza mpaka kufikia hapa kwa video ya 51, itakusaidia ujue kusoma na kuandika haraka na mzuri sana. Sasa P na W ikiwa pamoja vile inasomwa pwe. Pwe. P na W inasomewa pwe. Sasa ikikuwa pamoja na A, hii ni A, ikikuwa pamoja na A inakuya pwa. Ikikuwa pamoja na E inakuya pwe. Ikikuwa pamoja na I inakuya pwi. Ikikuwa pamoja na O inakuya pwo. Ikikuwa pamoja na U inakuya pu. Pwa, pwe, pwi, pwo, pu. Pwa, pwe, pwi, pwo, pu. Tusome twende pamoja. Pwa, pwe, pwi, pwo, pu. Soma baada yangu. Pwa, rudilia. Pwe, rudilia. Pwi, rudilia. Pwo, nawe jaribu. Pu. Sawa. Pwa, pwe, pwi, pwo, pu. Pwa ni P, W na A, pwe ni P, W na E, pwi ni P, W na I, pwo ni P, W na O, pu ni P, W na U. Tuko tunataja zile maherufi jinsi zinasemwa mkiswahili. Malugha zingine zinasemwa tofauti kama Kifaransa na Kiingereza. Mimi hapa tuko tunazisema mkiswahili, tunafundisha kusoma na kuandika Kiswahili. Pwa, pwe, pwi, pwo, pu. Sasa mfano ni mupwa wetu. Unajua mupwa, ha? Mupwa, mtoto wa dada, mjomba, sawa. Ni mupwa wetu. Mupwa, pwa, vile ndio inaandikwa. Mifano ya mingi utaipata kwenye kwa video ingine ya kukuzoeza kusoma na kuandika. Tutaanza tia maneno ya mingi pale mbele yako na kuanza kuzoeza kuisoma yote. Hapa tunapenda kwanza uelewe kwanza sauti za maherufi za kuchangwa. Sawa. Pwa, pwe, pwi, pwo, pu. Ni mupwa wetu. Accent. Somo ya pili, re na we. Re inaandikwa pia hivi, we inaandikwa vile. Re kubwa ile na we kubwa ile. Re na we ikichanga pamoja na kuya rwe. Rwe. Re na we ikichangiwa pamoja na kuya rwe, inasomwa rwe. Sasa ikikuwa na a inasoma rwa. Ikikuwa na e inasoma rwe, ikikuwa na i inasoma rui, ikikuwa na o inasoma ro, inasomewa ro, ikikuwa na u inasomewa ru. Manake rwa, rwe, rui, ro, ru. Rwa, rwe, rui, ro, ru. Rwa, rwe, rui, ro, ru. Rudilia na weye kusoma na mie pamoja. Nikishasema na wewe narudilia. Rwa, rwe, rui, ro, ru.
Ru. Sawa. Sasa mfano Rwanda hakuna Rwindi. Ndiyo, Rwindi. Rwindi ni mto, mto ambayo inapatikana mtoni, mto ambayo inapatikana Mkongo, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa unaona andika, tunaona hapa tunaandika Rwanda hakuna Rwindi. Unaona Rwa. Eh? I. Rui. I. Unaona Rwanda hakuna Rwindi. Sawa. Tumejifunza leo nini? Tumerudilia bie tumejifunza leo, na we utarudilia hii video mara mingi, uirudilie mara mingi kusudi uelewe hii somo mbili tumejifunza leo. P na W inakuya pwe, ikikuwa na A inakuya pwa, na E inakuya pwe, na I inasomwa pwi, na O inasoma pwo, na U inasoma pu. Ni mupwa wetu. Kisha re na we inasomewa rwe. Ikikuwa na A inasomewa rwa, ikikuwa na E inasomewa rwe, ikikuwa na I inasomewa rui, ikikuwa na O inasomewa ruo, ikikuwa na U inasomewa ru. Kisha Rwanda hakuna Rwindi. Sawa. Andika ile somo mbili tumejifunza kwenye kuwa buku lako, uisome kwa sauti kubwa mara mingi. Kwenye unasahau, rudilia video mpaka uelewe hii somo mbili mzuri. Ujikaze kuelewa mzuri kabla tufikie siku tutatia pia somo ya mupya. Isikue tunatia somo ya mupya na somo ya mbele haujajua kuisoma mzuri. Uvivu ni mama ya njaa. Epuka uvivu, usiwe na uvivu, endelea kujikaza kusoma na kuandika. Kujua kusoma na kuandika inaleta faida mingi sana kwa maisha ya mutu, na kutokujua kusoma na kuandika inamzuilia mutu kufanya mambo mengi. Basi ikiwa uko na mwingine ambaye unajua hajui kusoma na kuandika, ndugu yako, jirani, rafiki yako, mujulishe kuishene, umsaidie akuwe napata kuizi mavideo. Aksanti, juma kesho, pumziko njema.